Maneno ya leo yanasema hivi: kuwa mtu wa Mungu ni bora sana. Wewe kuwa mtu wa Mungu, mimi kuwa mtu wa Mungu. Utasema haraka haraka, mbona wote ni watu wa Mungu? Ni kweli, lakini ninachokiongea leo utakielewa mwenyewe maana yake ni nini. Kuwa mtu wa Mungu ni bora sana. Hivi ulimwenguni tumo na mchangamano mwingi duniani hapa. Wewe kuwa mtu wa Mungu, mimi kuwa mtu wa Mungu ni bora. Usifikiri tunakuja kwenye makanisa haya kujiburudisha wenyewe. Hapana, tunaoboresha, tunatafuta ile sehemu ya kuwa mtu wa Mungu ibaki salama, na wewe ubaki salama kuwa mtu wa Mungu. Biblia inatuambiaje? Siku zitakuja, angalia, wakati Yesu akirudi, wakati siku imefika, atakavyobagua wanadamu, na atawaambia wale wa upande wa kushoto, nyinyi njia hii, atawaelekeza, na wa upande wa kulia atawaambia, na ninyi njia hiyo, atawabagua. Kumbe ubaguzi ule unafanyika hivi tulivyo. Tumemwona dada moja ametubu hapa leo, kama ameamua moyoni mwake kweli kumwamini Yesu, tayari ameingia kwenye ubaguzi, kwenye kundi la mkono wa kuume, watakavyoambiwa na Bwana Yesu, njoni huku mliobarikiwa. Usione hasara unapokuwa umeona kama unajitenga tenga na wenzako, huendi vizuri na wenzio kwa ajili ya maisha ya kiulimwengu. Usione hasara hiyo. Kuwa mtu wa Mungu ni dhana nzuri ambayo unaiandaa. Hebu tufungue maandiko, kitabu kinaitwa Malaki sura ya 3 mstari wa 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? 14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi, unaona makundi yanagawanyika gawanyika hapo, wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua, yani mtaelewa, mtajua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Inajaribu kuwekwa wazi kwenye masikio yetu hapo ulimwenguni, ujue Mungu akaongea na binadamu, anawaambia, mbona mmeanza kuongea mambo magumu? Mnanizungumza mimi Mungu maneno magumu. Wanadamu nao wakachachama, wakamwambia, tumesemaje? Nyinyi wenyewe mmesema eti kumtumikia Mungu hakuna faida. Ikazungumzwa ikazungumzwa mpaka wakafika kusema, kwanza tunaona hata wasioamini ndio unaona wanastawi kabisa bwana. Kwanza tunaona wale ambao ni viburi, watu wa dunia hii, ndio tunaona wanasonga mbele bwana. Kumtumikia Mungu sioni maana yake. Na miaka 10 iliyo kanisani bwana sijaona kitu. Na ya kwamba tumechoka, ni kama tumegandamizwa na ulokole. Haya ni maneno ya wanadamu, nasema waziwazi. Mungu akasikia, akatoa majibu kwenye maandishi. Baada ya waovu kuongea vyao, na wakafikiwa kipindi cha watakatifu walokole, watu wa Mungu, na wao wakafikiwa nafasi ya kufungua ndimi zao. Nani imeandikwaje? Ndipo wale waliomcha Bwana wapo, hata kama ni ndani ya changanyikeni hii, lakini wapo. Huwezi kuona saa nyingine kwa rangi za nguo, lakini wapo. Tagusia baadaye kidogo taona. Waliposemezana wao kwa wao, walipoanza kusemezana, Bwana akasogelea. Bwana akafungua masikio, akawasikiliza. Zamu ya walokole kueleza maamuzi yao, mwendo wao, maisha yao. Zamu ikafika waseme ya waziwazi. Kitabu cha ukumbusho cha hayo maneno ya maana kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Akajiapia Mungu akasema, hao Watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi. Ndipo mtakaporudi ninyi wanadamu, mtapambanua ubora wenu, mtapambanua maamuzi yenu yalikuwa ya maana, mtapambanua imani yenu ilikuwa ya maana. Mlitaka kubabaishwa na wasioamini ili muone kama na nyinyi mmepoteza. Hapana. Kati ya wenye haki na kati ya mtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia, inakuja kueleweka, inakuja kupambanuliwa. Mimi ninaposoma haya maneno yananiondoleaga uchovu kwamba kumbe hatukupoteza. Nikitoka kule kwangu wapi huko chuoni sijui mtaani gani, nakimbia kanisani kufanya hiki na hiki, sikuharibikiwa. Nilichagua machaguzi bora. Yesu asifiwe sana. Uchaguzi wako ni sahihi. Kwa ni vizuri sana ukiwa mtu wa Mungu. Ni baraka kubwa ukiwa kijana, unaitwa kijana lakini mali ya Mungu. Mali kabisa imepigwa muhuri. Mungu anakuona wewe ni mpendwa wake, unampendeza sana Mungu unapofanya mambo yake, unampendeza mno. Wewe unatambuliwa na Mungu hivyo kwamba wewe ni mtu wake. Yaani kama ndio muhuri, una muhuri wake. Yaani kama ni mavazi, una mavazi yake, wewe ni wa kwake. Mungu anakutaja na wewe nini unafanya juu yake kwa maisha yako. Kama Mungu anatambua kuna wacha wake duniani, ndio ni sisi. Mungu amekuchagua na anakutambua wewe ni mtu wake. Hata uko wapi, anakutambua wewe ni mtu wake na anakusifia, anakusemea kabisa, anakusemea vitu vyako kabisa. Wewe ni mtu wa Mungu. Wakati nilipokuwa kijana mdogo, nilikuwa nafuga mbwa. Mbwa mdogo anawapenda wenye mbwa. Ukitoka na kufuata. Na kumbe wewe hutaki huyu mbwa uingie naye pale kwenye sherehe. Umelika kwenye harusi hapo, watu wameandaa vitu, wewe unafuatwa na mbwa. Mnaenda na mbwa amekufuata nyuma na mbwa. Utakumbwa na wewe pia mbwa. Sababu atakudharau watu. Lakini sikiliza, mbwa anaelewa sauti yako. Unamwambia, we Simba, nilikuwa napenda kuita mbwa wangu Simba. Natembea naenda hivi. Simba, rudi nyumbani, mimi naenda kwenye sherehe. Ananifuata tu. Simba, rudi nyumbani, mimi naenda kula nyama za kuku. Hata rudi hata iweje. Kuna mambo yapo ambayo yanakushinda wewe, unaiambia kwenye lugha isiyofaa. Simba hashituki, ukisimama na yeye anasimama. Nasema hivi, Simba, mimi naenda kwenye sherehe, wewe rudi nyumbani, ustahili kule, una mkia mrefu. Ukiondoka anakufuata. Yale maneno hayamtoshi mbwa kurudi. Kuna mambo kwenye Ukristo wako, kwenye maisha yako yanakufuata pabaya. Lugha unayoiambia ni hiyo, haimsaidii mbwa huyu kuondoka kwako. Mwisho unasema basi Bwana nitafanyaje? Lakini simba ukitaka arudi, simba unataka arudi kwako kule, akaa kungojelee kule, alinde kuku kule, na wewe uingie hapo kwenye sherehe. Wewe lazima uchukue hatua. Unasimama chip, unamtazama simba kule kumtaja jina la nguvu, simba anashituka hivi. Nakwambia rudi nyumbani. Unainama kama unachukua sijui jiwe sijui nini. Ukiinama hivi hapo huwezi kumuona tena huyo. Kwenye maisha yangu najikagua mwenyewe, najua wasimba wanaofuata vijana, najua wasimba wanaofuata wasichana, najua wasimba wanaofuata wazee kama wana wa simba. Lakini ukishamjua simba ni huyu, na wewe unaenda kwenye raha za milele kupokelewa na baba yako mbinguni, hautakiwi uende na tabia hiyo, hautakiwi uende na unyonge huo. Ya kupasa wewe kusimama huyu, unasema hapana, simba anaufyatisha mkia hivi, rudi nyumbani. Unainama kama kuchukua kitu hivi, Hautakulala na simba. Kubali kushinda waumbwa waone kufuata kwenye tabia zako. Wewe utakuwa mtakatifu kabisa, maana umetakaswa kikamilifu na damu ya Yesu. Haishindi mtu kumtakasa abaki nusu nusu. Hapana, hapana, unasimama imara. Usibabishwe na majaribu haya. Umekosa ugali, umekosa nguo, hayo wala sio majaribu. Usibabishwe. We tabia, sina haja kwenda mbinguni na wewe. We hali, sina haja kwenda mbinguni na wewe, kwa sababu siku ya kubaguliwa nitaungiwa mkono. Nenda mkono wa kushoto, kuna kundi lililobarikiwa. Njoni ninyi mliobarikiwa. Tena ile lugha laini tamu, njoni mliobarikiwa, mwingie kwenye ufalme ambaye baba yenu amewawekea. Mungu anakuheshimu, Mungu anakutambua, Mungu anakufahamu, Mungu anakuelewa, hata kaa kuacha.